Shalom shalom, mtazamaji wa Gombo Maranatha Media, ni kusalimu kwa amani ya Bwana Yesu Kristo inayopita amani zote, iwe ndani ya nafsi yako, mwili wako na roho yako. Nikualike sana kwa moyo mkunjufu ndani ya Shuhuda, kipindi ambacho tunazungumzia matendo makuu ya Mungu ambayo anayafanya kupitia hema hili la Gombo Maranatha Church. Mimi naitwa Frank Afaxadi, kukaribishe sana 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 kwa moyo mkunjufu tuyajue yapi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anazidi kufanya kila panapoitwa leo. Karibu ambatane nasi kuanzia mwanzo hadi tamati, hapo makubwa mengi ambayo Bwana anazidi kufanya. Karibu sana. Kwa neema kipekee, siku nyingine na wakati mwingine tunamshukuru Mungu sana sana sana, kwa maana Mungu anazidi kufanya kila panapoitwa leo. Shuhuda mbalimbali zinazidi kudhihirika kupitia ibada ambazo zinaendeshwa katika huduma hii, kupitia watumishi wa Mungu ambao tupo nao katika hema la Gombo Maranatha Church, na kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wanakuja na kufundishwa neno la Mungu, na wengine wakabatizwa, wengine wakapokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo nipo hapa katika Shuhuda kukuonyesha matukio yote ambayo yamefanyika.
Mimi nilikuwa na mashujaa wenzangu na wao wana mashujaa wao. Wote tuna mapanga yale masime marefu. Kwamba pale kilichojiri kwamba tunataka tuchinjane. Yaani ilikuwa kama vita, tupo kwenye vita tunapambana. Sasa baada ya pale tulivyoanza kupambana, hakika tulipambana kweli kweli, tulipambana sana. Lakini sisi kwenye kundi letu hakuna hata mmoja aliyekatwa kichwa wala kutobolewa wala kuchinjwa. Basi tuliwapiga wale wenzetu, tukawakatakata, tukawachinja wote, tukamaliza. Sikuelewa ile kitu imekuwaje. Lakini namshukuru Mungu sana, katika ndoto zangu huwa nikiota kuna vita huwa sishindwagi. Nanyoosha moja kwa moja. Asante.
Kwa jina langu la zamani ninaitwa Sefu. Jina langu la sasa hivi jipya naitwa Yusufu. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa uongozi wa kanisa hili hapa, haswa wachungaji. Katika makanisa ambayo nimeendaenda, kanisa hili lipo la kipekee. Kanisa hili lina upendo, lina wajali. Kanisa linawajali waumini mpaka wanajisikia raha. Yaani nikija hapa mimi natamani niwe nakuja na galauka galauka. Yaani najisikia raha balaa. Maana kuna kanisa moja nilienda, huwezi kukanyaga madhabahu kama hivi, lakini madhabahu hii unakanyaga, unacheza, ukitaka kukoloma usingizi unakoloma, raha tupu. Lakini kuna baadhi ya madhabahu yani nilienda kuchukua maji, rudi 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 rudi, nikafukuzwa. Lakini hapa pana uhuru, yani hadi raha tupu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru waumini pamoja na wachungaji wa kanisa hili, yani linatia moyo na linatia hamasa mtu uje kila siku. Alafu nilikuwa nataka niseme jambo moja kwamba waumini tumshirikishe Mungu katika kila jambo. Haswa nyinyi wazazi ambao mnachagua majina kuwapa watoto wenu, haswa majina ya babu yao, majina ya bibi, sijui ya shangazi. Baadhi ya wazazi wengine huko walikotoka walikuwa wanalahana. Majina yao yanalahana. Kwa sababu gani kusema hivyo? Kwamba wazee wa zamani walikuwa wachawi kupita sasa hivi. Yaani uchawi wa sasa hivi, yani wanakuloga usiendelee. Lakini uchawi wa zamani ulikuwa kama anakomeshana. Mtu anaweza akakojoa kwenye mbuyu, anatoboa ule mbuyu, unatokea mkojo ng'ambo ya pili, ili amuonyeshe mwenzake kwamba yeye bingwa. Naona na kuna mzee mmoja alikuwa yeye kazi yake yani akienda mgeni pale, yeye anachukua anatengeneza nani mwewe, alafu anaenda kwa mwenzake anabeba jogoo, anakuja kumchinjia. Anakuja kumchinjia mgeni ambaye aliofika kwake. Kwa hiyo huo ndio uchawi uliokuwa zamani. Sasa nataka nitoe fafanuzi kwa jina hili la Sefu la zamani, au jina hili wale wa zamani nasema jina la utoto yani. Unaona? Ili jina lilikuwa la Sefu lina laana. Mimi nilikuwa na mamangu mzazi Alikuwa na babu yake anaitwa Sefu. Huyo babu alikuwa ana babu yake. Huyo babu yake alikuwa mchawi kufuru ya Mungu. Ikafikia tu akalaaniwa na Mungu. Kwa sababu gani nasema alilaaniwa? Kabla hajafa alikuwa anaumwa, baada alipokuwa anaumwa akaanza kuota manyoya. Unaona, baada ya kuota manyoya wakaenda akamzika. Walipomzika baadaye yule mzee akaja akafufuka, lakini akafufuka akiwa simba.
Zamani hayo manyoya yaliyoota ni ya kuku.
Ni ya mnyama, yani ni ya mnyama. Akafufuka akiwa simba. Alama ambayo ilikuwepo, kidole kimoja kilikuwa kipo. Kwa hiyo yule simba alipofufuka pale akawa kidole hana. Watu wakaenda kuangalia kwenye lile kaburi, unaona, wakakuta kuna shimo. Kwa sababu gani? Walikuwa hawana hofu ya Mungu na wala hawakumjua Mungu. Basi yule mzee aliyekuwa anaitwa Mzee Sefu ndo akawa anamfuga yule simba. Huyo simba alikuwa anaitwa Simba Mangungu. Ukienda maeneo ya Mavuji mpaka sasa hivi hapo, ukienda hapo ukiuliza tu maeneo ya nani hapo, kuna mzee alikuwa anafuga simba hapa anaitwa Sefu au Lindi wewe, maeneo ya Mavuji. Unaona? Basi huyo mzee alifuga fuga. Kipindi hicho mimi sijazaliwa, simuelewi simba, sijui habari za simba. Baadaye nilipokuja kuzaliwa, wakati mama ana ujauzito, alikuwa ametoka mkoa wa Pwani na kuelekea mkoa wa Lindi kwa ajili ya kwenda kujifungua. Sasa amekaa kule, marehemu bibi sasa akawa ameenda shamba. Wakati huo babu ameshakufa. Baada ya kwenda shamba, analima lima, akatokea yule simba, kama kavunja kijiti, kuangalia akamuona. Baadaye akamfuata yule simba mdogo mdogo mpaka nyumbani. Wakati huo mama ana ujauzito. Baadaye usiku ulipofika, yule simba akawa ametembea kwenye ukuta, akakaguna kwa nguvu. Hii alipoguna mama kupata uchungu, kuzaliwa mimi hapa. Baadaye nilipozaliwa mimi, mjomba wa mama sasa akasema kwamba yule simba alikuja kudai jina. Kwa hiyo mtoto, huyu mtoto aliozaliwa ni wa kiume, inatakiwa aitwe Sefu. Kadumu nalo lile jina mpaka sasa hivi hapa. Baada ya kuja hapa kanisani, kuja kupata maombi, watumishi kuniombea, kuna mtumishi mmoja alifunga kwa niaba yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Alifunga siku 3. Baada alipofunga siku 3, na kipindi hicho mimi nilikuwa nimefunga siku 6. Baadaye yeye akaoteshwa kwamba mimi hapa sura yangu hii, yani imekuwa ya mnyama, tena mnyama yenyewe huyu tembo. Unaona, mnyama tembo. Hapo ndo nilipokuja mimi kumwambia kwamba mimi katika kuzaliwa kwangu ilikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndugu waumini, tunapotaka kuwaita watoto majina ya babu, sijui bibi, shangazi, tuanze kwanza kuangalia haya majina yametokea wapi. Unaona, tusije tukaitaita tu, kumbe unaweza kumuita Halima, kumbe Halima alikuwa simba. Unaweza kumuita Asha, kumbe Asha alikuwa simba. Kwa hiyo inatakiwa kwamba uangalie mtoto wako anamuita jina limetokea wapi na huyo mtu alikuwaje. Kwa hiyo unaweza kukuta unamuita mtoto wako jina alafu baadaye ukamtia laana, ndio matokeo yake mara wadudu wanatembea. Sasa mwili wa binadamu atembeaje wadudu? Mimi nimekuwa ardhi au nimekuwa migogo? Hizo ni laana ambazo walizifanya wazee wetu kipindi hicho. Unaona, pasipo mimi kujua, pasipo mimi kuelewa. Binadamu akafuga simba, binadamu akawa anaishi na simba. Na huyo mzee katika huo mji alikuwa kwamba yeye ana uwezo, yani kwa mfano kama hapa Kibamba hapo, wote hapa hakuna mtu kula mahindi mpaka mkamsujudie mzee. Hakuna mtu kula mtama mpaka mkamsujudie huyo mzee. Mnaenda pale mnamsujudia mzee, bwana mzee vyakula vimekomaa, kwa hiyo tunahitaji kuvuna. Unaona, asema anamwita yule simba. Akishakuja yule simba ambie bwana, wajukuu zako wanahitaji kula. Kwa yule simba anaitikia maana yake wale. Ukijifanya kibri, ukila, yani cha moto utakiona. Na ilikuwa ifikia hatua kwamba ikifika mwisho wa mwaka, yani ile mioto, yani moto unazimwa wote, afu wanakwenda kule polini na pekecha moto, unaona, na watu kupaa ule moto kurudisha majumbani. Kwa hiyo mzee alijifanyia kama Mungu mtu katika dunia hii ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini. Niishie hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa madhabahu hii, imetutetea sana na imetupigania sana.
Mimi nimetokea Kivule. Lakini leo wakati tunakuja huku tunakutana na vikwazo vingi, maana mume wangu ni mgonjwa lakini anaendelea vizuri. Sasa tulitafuta dereva ili tuje naye huku kwa ajili ya yeye, tulihofia kwamba akiendesha gari alienda kazini akirudi atachoka. Yule dereva akatuambia mida ya saa 12 tunampigia, anambia nipo Kinondoni, sijui mpigieni mtu fulani. Huyo mtu fulani tunamfuata naye tunaambiwa ameenda kucheza mpira, hayupo. Sasa tutafanyaje? Nikamwambia labda Mungu mwenyewe anahitaji twende wenyewe, twende tu tuondoke. Tukaondoka, tukafika njiani, kuna sehemu moja kama Kinyerezi pale, gari iliyumba kidogo, lakini namshukuru Mungu akaenda akakaa sawa. Tukaendelea, kabla tunafika hata tujafika maeneo karibia Mbezi Mbezi, gari naye ikaanza kuwaka taa ya gari inachemsha. Tukaenda nayo ile taa ikazima inawaka, tukaja nayo mpaka tukafika huku. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Huku naye pale yenyewe pale tukapotea, tukaenda mbele huko kwenye kanisa, si kwa mbele huko, tukarudi tena nyuma mpaka kufika hapa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Maana nakumbuka mume wangu ilikuwa siku ya Alhamisi, aliamka ile asubuhi akasema, mbona najisikia vibaya alfajiri saa 11. Najisikia vibaya, najisikia vibaya. Nasikia kama kifua kinabana. Kifua kinabana, kinabana kama masiara vile. Akashindwa kwenda kazini. Alikuwa anaumwa. Lakini nashukuru Mungu kwa kweli, watumishi wa Mungu hao mimi siwezi kuwasahau. Sijui kama nyinyi mnawadharau. Yaani mimi nilikuwa natamani hata niwepo karibu hapa niwe nazulia kila siku hapa kanisani. Ikabidi siku ya Ijumaa ile ndio ilikuwa hali sio nzuri. Nikawa nimeongea na mama. Namshukuru Mungu sana. Mama huyu ana moyo wa kipekee. Hata baba naye ana moyo wa kipekee. Huyu mama alipokea sema, naambia naelekea huko kwa kanisani. Huyu mama alipofika hapa akanipigia simu akamuombea. Ikawa bado. Baadaye tena akaja akanipigia akamuombea, si kwenye saa 6 ile. Alipomuombea, namshukuru Mungu kwa kweli ndo alipata usingizi akalala. Kwa kweli namshukuru Mungu, akasema maana zilikuwa punzi, yani hapati punzi vizuri. Kifua kilikuwa kinambana, hapati pumzi nzuri. Yani anakaa analala, anakaa analala. Hii ni nini? Mbona hata sielewi. Unajua unapopitia katika magumu, hata kama unaweza kuomba unashindwa. Huwezi. Yaani unabaki unahangaika tu, ila tu unaona kama Mungu amekuacha, kumbe Mungu yuko pamoja nasi. Amina. Hata mimi namshukuru Mungu sana huyu baba hapa alivyokata, mimi mwenyewe nimetokea huko kwenye Uislamu. Namshukuru Mungu sana. Familia yangu mimi haijaokoka, niseme labda mpaka nakaa nasema hata labda angekuwa hata mmoja angeokoka, labda angenipa ile support na mimi hata kuniombea hakuna. Nimesimama kama mimi.
Utaokoka kwa jina la Yesu.
Amina. Nimesimama kama mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ameweza kuendesha gari mpaka kufika hapa. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Mimi mwenyewe huyu hapa mwenyewe ashuhudie kile kitu ambacho Mungu amemtendea katika maisha yake. Njoo umshuhudie Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pray God.
Uliki au Emmanuel. Namshukuru Mungu kwa kweli, siku ya Alhamisi na Ijumaa ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu, lakini kwa maombi niliyopata kwa watumishi hawa ndio kwa njia ya simu niliona neema kabisa.
Niwaambie kwa njia ya simu.
Mpaka saa hii naweza kufika hapa, mpaka hata leo nimeweza kwenda kazini asubuhi. Kulikuwa na shida kidogo kule kazini, kwa sababu kuna kazi yangu mimi inakuwa ni kidogo, mtu anashindwa, mtu mwingine anashindwa kuifanya, lakini kwa uwezo wa Mungu nikaenda nikafanya haraka haraka nikamaliza, nikaweza kuja tena huko. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Asanteni, nawapenda sana jamani, karibuni Kivule. Asante.
Asante sana, asante sana.
Ile Ijumaa ya kwanza alishindwa kuja, gari ilileta shida.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona vita yao. Wiki iliyopita ile walikuwa wameshatoka kabisa nyumbani. Wamefika njiani, gari ikawakolekea hapo hapo.
Na Edison ana ushuhuda mtoto wao kuhusu shule.
Karibu Edison amalizie kabisa. Njoo. Amani ya Kristo. Amen. Una yeye la saba mwingine jamani. Wale wala saba mpo? Haya. Mwaka huu tunajua tunatoka na AU.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina naitwa Edison Praygod Liki au Edison Emmanuel.
Emmanuel, amen. Mungu pamoja nasi.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenitendea miujiza katika masomo yangu. Kwa kipindi hiki cha katikati hapa kulikuwa na shida kidogo, yani tulikuwa na mapambano kweli yani katika masomo. Kwa sababu shetani alikuwa anafanya, alikuwa kazini, alikuwa kila siku naamka asubuhi nasema naenda kusoma. Nikifika shule nasoma vizuri, narudi nyumbani, ila siku za mtihani nakuwa mtu wa mwisho mwisho. Nikasema hapana, lazima nimtukuze Mungu. Nikasema, nikaingia kwenye maombi hivyo hivyo. Namshukuru Mungu. Mtihani wa Jumamosi iliyopita ilikuwa tuwashindana na shule moja ya bunge pale, ipo pale Dar es Salaam. Nikawa mtu wa 4. Namshukuru Mungu sana sana. Na nazidi kuomba.
Ka ushuhuda, kuna siku moja nilitaka hapa maombi kwamba tumuombee rafiki yangu nanili Ibra, ila maombi yale kweli yalifika. Mke wake nimemwona amerudi, kuna siku nyingi nimemwona amerudi. Na siku hizi ila kunywa kunywa pombe amepunguza, nimemwona amekuwa msafi msafi.
Hapa juzi nilikuwa nimekaa stendi ya IT pale kwa Yusufu pale. Sasa nilikuwa nimepita hivi, mimi natoka sehemu fulani fulani huko ndani ndani, kuna wale wanaouza, wale wanaopanga meza hivi barabarani wale. Usiku ilikuwa. Sasa kuna rafiki pale ndo anauzauza pale, kaniambiaje tukaekae hapa unipe kampani, shemeji yako leo amepumzika nyumbani. Mimi nikamwambia bana, mimi siwezi kukaa hapa, nataka niende nyumbani. Akaniambia bwana, tukae tu, poteza muda kidogo. Mimi nikakaa kwenye benchi. Sasa kuna madada wamekaa kama kule mwisho, najuana nao, wamepanga foleni biashara zao. Mmoja yule wa mwanzoni kule mimi ananiita, njoo bwana, njoo njoo huku. Mimi nikawa nakataa. Nimekaa kwenye benchi, nimekaa kama alivyokaa Itani hivi. Benchi limekaa hivi. Na yule kapanga biashara zake hapa. Sasa imekuja IT huko, kuna kichaa amevaa rubega, ni Msukuma, lakini wale Wasukuma wanaovaa rubega wale. Mchafu kweli kweli. Akawa anaenda kwenye daraja lile la kwa Yusufu lile wanaopita magari juu lile, kama mnavyoenda pale ofisini lile la juu. Akawa anaenda kule anarudi. Sasa wale wa IT wanamuuliza unasafiri nini nini? Akawa yeye hawajibu, yuko kimya tu, anaenda anarudi, anaenda anarudi.
Sasa kuna mmoja alikuwa amepaki aisi yake, maskini ya Mungu, alikuwa anaongea na abiria anaenda Mwanza. Sasa yule ikatoka IST kule ya Silver, imemkwepa yule kichaa, ikaja kuanza kumfyeka yule alikuwa ananiita mimi, ikaua hapo hapo. Ikaja wa pili ikaua. Kuna mwingine pale ana chips chips, naye nimezoeana naye, sikwenda naye pale, akapitiwa kijana wake ambaye ndo kwanza alikuwa ameanza kuja kufanya kazi, kauliwa hapo hapo. Na huyu mwenye ice ambaye alikuwa anapatana na yule mteja wake, wote hawakuomba maji. Ila IST imekuja kupinda hapa kwangu hapa, ikaenda kuingia kwenye mtaro.
Nani?
Yaani angenyoka hivi, angenyoka hivi,
Kaeni. Sio vizuri unachofanya.
angenyoka hivi. Na mimi na rafiki yangu tulikuwa tunaondoka, alikuja kupinda hapa kwangu, ile meza ile ya yule rafiki yangu hapa ameipinda mguu namna. Kwa hiyo mimi pale na yule tukaondoka hivi, ile IST ikaingia pale kwenye mtaro, kuna kanjia hivi, kuna kidaraja yani wameweka nani hivi, kama unaenda kule chini hivi. Sasa ile IST ikageuka ilikotoka huko, kaangalia yule dereva kapona. Sasa aliokolewa na wale wa pale pale, wakaamua kama kumficha hivi, ila alitoka madamu yanamvuja hivi. Ikabidi pale achukue bodaboda aende polisi akachukue PF3 akatibiwe. Wale madada wale waliokufa wale watatu walipandishwa kwenye toyo. Hawa wengine hawa walipandishwa, ilikuja nani kuna ice ile ile ice ile ya yule bwana ndio iliwabeba kuwapeleka Mloganzila. Kwa hiyo ushuhuda wangu ni huo, ila namshukuru Mungu kwa alionitendea. Na mimi nilikuwa safarini.
Nipigia Mungu makofi kama ufa.
Yani ilikuwa safarini mpaka wenyewe nikipita pale wananiambia IST hiyo. Wananitania. Yani nikipita pale hata sasa hivi wananitania IST hiyo, IST hiyo. Asante. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu. Ijumaa nilikuja hapa, mgongo ulikuwa unaniuma, ila baada ya maombi nashukuru Mungu siegemei hata sasa hivi, naweza nikakaa masaa mawili nisiegemee.
Kwa majina naitwa Fatma Ali. Leo nimekuja kusali katika kanisa hili. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, lakini nilivyokuja hapa nimeombewa, nimepona. Nilisumbuka toka nasoma shule ya msingi. Nilikuwa naenda mahospitalini nalazwa, natundikiwa madripu toka nipo la 4.
Ilikuwaje?
Nilikuwa nasumbuliwa tu na tumbo, nilikuwa na pressure, nadondoka kizunguzungu.
Wakati huo wakati unadondoka hivyo, watu ambao walikuwa wanakuchukuliaje, tatizo gani?
Pressure, nilikuwa na pressure ya kushuka na vidonda vya tumbo.
Ukawa unatumia dawa. Kawaje?
Ndio hivyo, inatulia hali, inaacha
Tafuta sehemu gani tofauti ukaenda mtaalamu?
kwa waganga, lakini sijatibiwa.
Wakawa wanasemaje? Wakawa wanasemaje?
Akaniambia nimehifadhiwa vitu yani vya wachawi, yani kama kabati, nimewekewa kama store tumboni mwangu. Ndio hivyo,
Wakaamuaje walivyokuambia?
nikawa bado sijashughulikiwa. Ndio nilienda hizi siku mbili tatu, ndio tukaambiwa turudi nyumbani tujipange, tutafute hela ya dawa. Hawa wanajua sisi walituagiza hela au watuandikie vitu twende tukachukue dukani.
Dar es Salaam hapa.
Sijajua wapi. Alikuja kwa shangazi yangu.
Nani alikuja kushangaza?
Huyo mtaalamu.
Hapo ulipafahamu
Wapi?
hapa
Hapa nilielekezwa, mume wangu alielekezwa na yule nani? Yule mkakaleni ya kitu sijui anaitwa nani?
mtumishi gani?
Mtumishi Dani.
Kufika hapo hali yako ilikuwaje?
Nilikuwa najisikia vibaya lakini sasa hivi kidogo afadhali.
Nini kilikuwa kinasumbua?
Tumbo
Ilikuwa linafanyaje?
linavuruga, linanyongolota.
Maana ile ndio tatizo ambalo ulikuwa nalo tangu kule mwanzo.
Kudondoka dondoka imepotea. Baada ya maombi ambayo ulikuwa unafanyiwa ulikuwa unajisikiaje?
Amna tu.
Maombi wakati yanaendelea
Nilikuwa najisikia tu vibaya.
kivipi yani?
Tumbo.
Yaani ulikuwa unatoa machozi, kuna muda ulikuwa una hali kifuani. Ilikuwa ni nini?
Maumivu ya tumbo. Nilikuwa nasikia maumivu makali.
Sasa hivi unasikiaje?
Kidogo afadhali, sio kama mwanzo nilivyokuja. Nzuri.
Kivipi?
Imenihudumia vizuri, kwanza nilivyokuja imenipokea vizuri. Kando hivyo.
Kuna hali nyingine tofauti ambao nao pia wanakuja,
Ndio hivyo hivyo maombi.
lakini bado pia kwa jumla tangu umeanza kuteseka mpaka hivi sasa una muda gani? Ulichukua miaka mingapi?
Miaka mingi, maana toka nipo la 4.
Ulikuwa unawezaje sasa kuishi naye hivyo hivyo?
Hivyo hivyo maanake inauma, inatulia. Lakini kipindi hiki imeniendesha sana. Haitulii.
Hamna shida. Hamna shida, pumziko vizuri.
Amesema
Hamna shida, pumziko vizuri tu.
mwanzo ulikuwa unasikiaje? Ulikuwa na bana.
Ilikuwa inabana, imeachia.
Sasa hivi imeacha. Mama, kuna kitu alikuwa anasema, unakumbuka nini? Kwa na roho Mungu, na roho ilikuwa inasema ndani yako. Unakikumbuka?
Ilikuwa naongea.
Mlimsikia?
Ndiyo.
Hawezi kukumbuka yeye, anasema anashangaa hivi nilikuwa naongea. Mimi alikuwa anasema. Nani anakumbuka alikuwa anasema nini? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho huyo aliokaa ndani yako alikuwa anazungumzia kuhusu baba ambaye anaonekana amefungwa kwenye mti, amemfunga kamba, lakini anaonekana amemfunga kwenye mti pia, kwamba labda asifanye kazi yoyote, maana kilikuwa kinambana.
Msikie. Wakati tunaomba kuna wale nguvu ilikushukia, ukawa unaenda kwa lugha, kweli kwa Roho Mtakatifu tutafsirie, kulikuwa unaenda kitu ambacho hatukielewi. Lakini baadaye ikaja ikaelezwa kama tulichozungumza binti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndani sogeza kikapu cha sadaka, ninaambiwa atoe sadaka hapo hapo.
Watu ambao walibahatika kufika katika ibada ambazo zinafanyika katika hema hili la Gombo Maranatha Church, kwa ibada zote wamebahatika kushuhudia kile ambacho Mungu anazidi kuwatendea, ambacho ni cha tofauti sana na hakijawahi kuonekana tangu kuumbwa kwa dahali. Matendo makuu ambayo Mungu anafanya ni Kristo pekee ndiye anayefanya, wala si binadamu, wala si mtu yoyote, wala hata watumishi wa mahali hapa si wao, bali ni Kristo mwenyewe ndiye anayafanya haya matendo makuu yake. Na lengo kubwa ni kuhakikisha wanadamu wote walioko duniani wanaokolewa na wanaipokea ile injili ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo na kufunguliwa katika vifungo walivyonavyo. Kwa haijalishi shida unayopitia, changamoto unayopitia, maradhi unayopitia, lakini muamini yupo Bwana Mwokozi wa majeshi ambaye anaweza kukutoa kwenye hiyo changamoto, kwenye hiyo shida bila chochote. Umepewa bure, toeni bure. Na ndivyo ilivyo kwetu. Hakutakuwa na hela yote ya kuchajiwa, hakutakuwa na gharama yote, ila ni neno la Mungu la kweli lisiloghoshiwa ndilo ambalo unapata. Kumwamini tu Mungu, unapokea uponyaji wako popote pale ulipo. Nikwambie, tangu umeanza kutufuatilia hadi leo hii, ikiwa kuna jambo Mungu amefanya kwenye maisha yako, Mungu amefanya kwenye maisha yako kwa kujiungamanisha na madhabahu hii, usisite kututafuta kupitia namba ambazo zinapita kwenye screen yako. Tuambie ni kipi Mungu amefanya kwenye maisha yako, mambo gani Mungu amekutendea, kitu gani Mungu amefanya, na kama unahitaji maombi, basi namba ambazo zinapita kwenye screen yako usisite kutupigia na kutuambia upo wapi na tuweze kufanyia maombi huko huko ulipo. Bwana wetu Yesu Kristo afungue na umbali, haijalishi upo Amerika ya Kati, upo Amerika ya Kusini, upo Asia, mabara yote saba, kokote pale ulipo tupigie simu. Iwe upo Tanzania, upo Kenya, upo Uganda, kokote pale ambapo wewe upo, neno la Kristo halijawahi kufungwa na umbali wowote ule. Tazama shuhuda ambazo Kristo amezidi kufanya kupitia hema hili, na Mungu atakubariki sana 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 pale utakapothubutu kujiongea ndani ya madhabahu, ili Mungu aweze kufungua vile ambavyo vipo, iwe ni kwa habari ya asili yako, iwe ni kwa habari ya maisha yako, iwe ni kwa habari ya kutaka kumjua Mungu zaidi na zaidi, iwe ni kwa habari ya kutengenezwa wokovu wako uwe thabiti, iwe ni kwa habari ya hatima ambayo we mwenyewe hujui namna gani ya kuweza kuisimamia, na kwa mambo mengi mengi ambayo yanahusu imani ya kweli ya Bwana Yesu Kristo, Gombo Maranatha Church ni sehemu sahihi sana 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 kwako. Kwa hiyo huna budi kuendelea kukomalia imani ulionayo, dhehebu ulionayo, dini ulionayo. Mwamini yupo Mungu anaweza kufanya zaidi ya dini yako, zaidi ya dhehebu lako, na wala si kitu kipya, kwa sababu vyote vinatoka ndani ya neno la Mungu ambalo ni gombo, ambalo ni neno la Mungu. Soma Ezekieli 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, unamwona pale Ezekieli neno la Mungu pekee ambalo ndilo alilopewa na ndilo ambalo likaenda kufanya kazi kwa viwango vikubwa vikubwa. Mimi naitwa Frank Afaxa, nikushukuru sana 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 kwa kunitazama kuanzia mwanzo hata wasaa huu. Na mimi bila shaka umebarikiwa sana na kipindi ambacho tupo nacho na vipindi vingine vingi ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo anazidi kutubarikia kila panapoitwa leo katika hema hili, kwa lengo kubwa ni kukuokoa wewe ambaye unatazama kokote ulipo ulimwenguni katika hayo madhira ama shida ambayo unaipitia. Amini tu yupo Mungu anaweza kufanya zaidi vile unavyowaza, kuona, kutenda. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama, kutakia uwe na wakati bora na mzuri. Shalom.